Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Diva the Boss. Kupitia akaunti yake ya Instagram, Diva the Boss ameweza kuandika hapa ujumbe ambao ameambatanisha na video ambayo yuko msibani kwa Gardner J Habash akiwa yeye pamoja na mume wake kwa mara nyingine tena, kwa mara ya kwanza ameweza Diva the Boss kuposti video ambayo inamuonesha akiwa na mume wake baada ya kuwa ametoleana mapovu kweli kweli, baada ya kuwa ametoleana maneno machafu kweli kweli yeye na mume wake siku za nyuma. So leo kwa mara yake ya kwanza ameweza kuposti video akiwa na mume wake tena, na akaja tu akaandika ujumbe kwenda kwa captain. Hakuandika ujumbe kuhusiana na mume wake, ameandika ujumbe kwenda kwa kapteni kwamba "Captain my daddy, Captain Tanzania", akatagi pale jina la Gardner J Habash ambalo alitumia Instagram. Anasema, "Thank you for every direction you lead me. Thank you for never giving up on me when I was giving up on myself. Thank you for protecting me while dealing with a huge fame back 2008 on a day 1 to 2024. Thank you for making me not just a chosen one but a golden one. Nitakulilia na kusherehekea upendo wako katika maisha yangu. Pumzika kwa amani, my mentor, my hero. Sauti yako nitaikumbuka sana. Wema na ucheshi wako utaishi maishani mwangu pote. Na kushukuru sana, tunamshukuru Mungu kwa maisha yako." Anasema, "Love you so much. It hurts a lot." Kuweka emoji za upendo, upendo, upendo kuvunjika, upendo kufa. Ambako huyu akaja akasema kwamba ila huyu mganga bwana, dawa zake sio feki. Huyu akaja akasema kwamba yani anaufanya moyo wa Diva the Boss jinsi ambavyo anataka yeye. Huyu akaja akasema kwamba ni feki, sema ni mzuri, si unajua tena wanawake sisi na wanaume wazuri. Huyu akaja akasema kumbe huyu mganga isee ni wa kweli, nilidhani ni mapicha picha. Huyu akaja akasema pia kwamba kuna umuhimu wa kwenda kwake kuoga dawa. Huyu akaja akasema kwamba nyie wajinga kweli, mnaniua kwa mbavu. Huyu akaja akasema kwamba who is this guy? Kwa sababu kwamba why my passenger, kwamba why you passenger round, sijui ndo hivyo kizungu. By the way, kweli wewe ndio maana watu muulize sijui ndo hivyo kizungu. Kwa sababu kwamba huyo mganga ni kiboko I said Diva the Boss, umeshindwa kumwacha kabisa huyo mganga. Kwa sababu kwamba tuko na wewe hadi wakukate kichwa. Kwa sababu kwamba huyu mtu atakuwa mganga kweli. Kwa sababu kwamba huyu mganga ndo mimi namtaka sasa anifanyie kazi zangu, maana dawa zake ni za uhakika. Yakaja akasema kwamba kasheshe ukipata unipe na mimi pia. Yakaja akasema kwamba ndugu, huyu mganga ni fundi, apewe tunguli zake. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba maana anatuvuruga sana kwamba maana anatuvuruga sana akishamaliza kwamba akishamaliza yako please aje na kwangu. Yakaja akasema pia kwamba na suti yake kama dalali. Huyu akaja akasema pia kwamba pole sana my sister. Diva the Boss akaja akasema thank you baby. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe Diva the Boss upo kama mie, nikipenda mtu simwache kirahisi. Anasema kwamba mambo ya kuanza mahusiano mapya sina. Anasema kwamba nani anataka? Akaja akasema Diva the Boss tuko na wewe hadi mganga kuwe. Hongera sana kipenzi changu kwa kurudiana na mwenzio. Kwa sababu kwamba mtoe kwamba mpaka mtoane roho ndo muachane. Anasema kwamba ukisikia penzi kunguni ndo hili. Yeye akaja akasema kwamba what Diva, what, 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 what? Anasema kwamba it is unbelievable. Are you back again with that dude? Sawa kwamba do which doctor? Anasema kwamba kweli uko serious kabisa. I say umenilete sana down. Anasema kwamba watu bado tunakupenda na tunakuona role model wetu, lakini Yakaja akasema huyo mganga ni mganga kweli, sio tapeli. Yakaja akasema sema mganga bwana naye anamuonea sana Diva the Boss. Kwa hivyo kashamformat ubongo wote, wamesahau walizalilishana.
Yakaja akasema acha isee mpaka watakapotoana roho. Anasema kwamba inabidi mwanamke uache kuwa mroporopo. Yakaja akasema pia kwamba halafu mpaka sasa Diva the Boss hajamalizaga kwamba halafu mpaka sasa Diva the Boss hajamzalia mganga, afanye amzalie mtoto hata mmoja jamani. Yakaja akasema alisema bibi vinafanyaje, kwamba alisema vibibi vinafanyaje. Huyu akaja akasema pia kwamba si huyu ndo yule mganga jamani. Yakaja akasema mganga achwi, kwa sababu kwamba sijui naona ni anasema kwamba sijui naona aibu au jamani ni maigizo. Yakaja akasema pia kwamba hawa hawaji kuachana, anasema kwamba watatenganishwa na kifo tu. Yakaja akasema kuchambwa kote kule na kuitwa mbibi kizee, lakini bado upo tu. Yakaja akasema pia kwamba hawa ni kituko aisee. Sasa kwamba nikajua hawapo pamoja eti. Sasa kwamba du Mange Kimambi njoo muone Diva the Boss ulosema kwamba ulosema kweli yametimia. Huyu akaja akasema kwamba yani nacheka msibani anyway, hawa mbwa wanatuonaje sijui. Sasa kwamba hivi hawa masuperstar sisi wanatuchukuliaje? Kuanzia sasa naenda kumwani follow Diva the Boss. Lione jinga hili kweli libibi, yani pamoja na kuzalishwa kote kule, lakini yeye bado yumo tu kweli, uchawi upo aisee. Anasema kwamba ile mikapsheni yote oi, yasa kwamba Abduli naomba talaka yangu, kumbe ilikuwa ni kiki tu. Anasema kwamba au movie au ni nini? Sasa kwamba yani huyu dada bwana anavyohangaika kwamba anavyoandikaga waraka huku mitandaoni alafu anarudiana tena kama zimwamwa vile.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.